Nishakuahidi kwamba nampiga, atake anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Ndio liweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa sugunyo. Hii sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani ni mmoja kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale Mandonga mtu kazi, nitakuja na ngumi nyinginewe, sio sugunyo tena.
Unawaambia mashabiki umejaa hadi pomoni.
Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa sapoti yao. Dakika ya mwisho wamemshangilia Mandonga kwa bidii na nimewapa saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga Mtukazi. Namshukuru babangu Chief Kiumbe kwa kuonyesha msaada kampuni kwa Mandonga Mtukazi, na hoteli ya Ma kumpokea Mandonga Mtukazi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano imemwangalia Mandonga, ndio maana nilikabidhi kwenye ubalozi. Oya, mtu kazi ni mtu wa kazi, anayekuepesha mdomo iko kipindi ya promo, ikiingia ulingo iko fasi ya ngumi, ndio maana ile sugunyo ikafanya kazi yake. Asanteni sana.